Watu wameendelea kuibrace couple ya mwanamuziki Diamond Platnumz pamoja pia na mwanamuziki Zuchu ambaye pia ni msanii anatokea lebo ya WCB, na of course pia couple yao imeendelea kuwa blessed zaidi day after day kutokana pia na vile ambavyo matukio yao yanaonekana ya hapa na pale, jinsi ambavyo pia watu sasa hivi wanawachukulia, licha ya kwamba mwanzoni pale kilichokuwa kimeonekana ni kwamba mapenzi haya hayotofika popote kutokana pia na vile ambavyo Simba la Masimba Dangote watu walikuwa wameendelea, watu walivyokuwa wanamdefine kwa upande wake jinsi ambavyo alikuwa amejiweka. Ni mtu ambaye alikuwa hakuwahi kudumu kabisa pia na mtu kwenye mahusiano, ni mtu ambaye pia ni eat and run. Sasa hivi imeonekana wazi kwamba tayari people zimeagree na zimekubali hii kitu kwamba ni bonge moja la couple, na ndio maana pia hata ukiangalia baadhi ya comments kwenye baadhi ya peji zao na picha zao, watu wanatia maneno kwamba hii ndo couple ya dunia, na sasa hivi wanaita couple ya dunia kati ya Diamond Platnumz pamoja na mwanadada Zuchu Zuchure. Sema imekuwa ni kitendo ambacho pia kinawafanya watu sasa ni kama vile wamevua kofia, wale ambao walikuwa wanabisha kwamba haya mapenzi hayotofikia popote, maana kuna watu wengine pia wamekuwa wakiendeleza mapondo, lakini wengine wale waliokuwa wanaendeleza mapondo kwa sasa hivi wanakubali na wamezima fegi zao. Yani kuna clip moja hivi inaonekana hapa ambapo kama ambavyo unaona the way ambavyo wanafurahi na furaha ndio kitu ambacho kinaonekana kimetawala kwenye penzi lao, kwa sababu ilichokuwa kimetokea ni kwamba Diamond alikuwa ametokea room, Zuchu pia alikuwa ndo anafika. Wakati huo pia Zuchu alipofika tu alipomuona Diamond akapiga kelele ya kuonesha kwamba amefurahi kumuona Diamond, wakawa pia wameenda kuhug. Baada ya kuhug wakawa wanakisiana pale, unaona bana vile ambavyo pia unajua kabisa kwamba Mondi alikuwa ametangulia pale Zanzibar, alikuwa ametangulia pia yeye na familia yake na watoto wake. Zuchu kuna mambo alikuwa anayomalizia huku Bongo. Baada pia kufika sasa pale Zanzibar, akaenda kwenye hoteli ambayo Diamond amefikia. Sasa baada ya kukutana naye wakawa wameenda kukumbatiana na kuhug. Furaha ndo kitu pekee ambacho kinaonekana ya wazi kabisa kwamba kimetawala kwenye kapo yao, na hata Mondi mwenyewe inaonyesha wazi jinsi gani ambavyo pia na yeye amekubali na ameappreciate kile kitu ambacho pia kipo kwenye penzi lake yeye pamoja na Zuchu, na ndio maana hata alipokuwa na perform Zanzibar kwenye uzinduzi wa uwanja wa Amani Abeid Karume, Diamond pia akawaambia wana Zanzibar kwamba msijisaulishe wana Zanzibari, mimi huku ni ukweni mjue. Umeona, ni maneno ambayo pia aliyatamka. So kwa sasa hivi ukiangalia the way ambavyo wana hang pamoja, the way ambavyo pia wanafurahi, unaona kabisa kwamba furaha ndo kitu pekee ambacho kimetawala kwenye penzi la Diamond pamoja na Zuchu. Ukiangalia pia sometimes huwa wanatoka out ya pamoja, wanaenda kule, wanaenda huku, wanafurahi, wana swim. Lakini pia ukiacha hilo pia utakuta sometimes wanatoka wanakula hivyo. So imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho pia kinaendelea kuaminisha watu na watu wanaendelea kuamini kwamba yes, hii ni bonge moja la couple na ni moja kati ya couple ambayo kwa sasa hivi iko na inasumbua sana kwenye mitandao na inasumbua sasa hivi kibongo bongo. So tunaweza tukaipa pia number one couple from East Africa, kwa sababu pia kwa East Africa hakuna couple nyingine tena ambayo imeendelea kutrend na kuendelea kusumbua kwa sasa hivi kama ambavyo pia anakifanya Mondi pamoja na Zuchu, mpaka imefikia hatua kuna watu wengine wanasema, wanaandika hapa kwamba kwa nini imekuwa hivi jamani, mbona kama wanafuraha na tulikubaliana isiwe hivi? Yaani kwamba ukitaka kuangalia watu wengi walikuwa wanahisi kwamba hawawezi kufika popote na hakuna pia furaha ambayo inaweza ikawepo katika mapenzi yao. Lakini licha ya kwamba kuna ups and down, hizo ni moja kati ya vitu ambavyo havikosekani kwenye mahusiano yoyote. Ups and down ni moja kati ya vitu pia ambavyo vipo tu na havijawahi kukosekana hata siku moja. Sasa hii imekuwa pia ni moja kati ya couple ambayo kwa sasa hivi inafuatiliwa sana kwa upande wa East Africa, inafuatiliwa kutokana pia na wao jinsi ambavyo wamejiweka, na wengine wanampongeza sana Zuchu kwa uvumilivu ambao anao, licha kwamba kuna wengine walikuwa wanamuita Zuchu king'ang'anizi, yani king'ang'a, lakini kwa sasa hivi pia ndivyo ambavyo wamekuja kugundua umuhimu wa Zuchu kuendelea kumng'ang'ania Simba la Masimba, na ndio maana pia imeonekana wazi kabisa kwamba kutetea penzi ni kitu ambacho pia kimemsaidia sana mwanadada Zuchu, na yeye kutetea kwake penzi kitu ambacho kimefanya mpaka leo hii hata Mondi mwenyewe amekubali kwamba okay, mapenzi pia yanaendelea. Sasa kwenye hii hapa clip hii ambayo inaonekana hapa, ambayo pia Zuchu ndo alikuwa amechelewa kufika hotelini, And of course pia alikuwa ametangulia Simba la Masimba. Sasa alipofika tu zile hugging ambazo pia alikuwa anazifanya kwa Simba la Masimba ndio kitu ambacho pia kikaja kikawaibua watu na kuonekana wazi kabisa kwamba ni couple ambayo iko na furaha kubwa. Watu wanasema kwamba kwa dakika chache tu ama masaa machache tu ama siku chache tu ndio zimepelekea mpaka wanamisiana kiasi hiki, na Zuchu pia anafurahi kiasi hiki kumuona Simba la Masimba, jamani kweli. So imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho pia watu wameendelea kuendelea kukipongeza kwa sasa hivi kutokana pia na mapenzi yao. Utakumbuka kipindi cha nyuma pia penzi lilikuwa na ngendembwe nyingi sana ambazo zilikuwa zina happen, ikiwemo pia swala zima la usaliti ambapo Zuchu alikuwa anashtaki mara kwa mara akimshutumu Diamond kwamba anamcheat. Kulikuwa kuna zile stories za huku na kule ambazo pia zilikuwa zinaendelea kuonekana wazi kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye pia hamtendei haki Zuchu kwa sababu pia anamchiti sana, mpaka ikafikia hatua Zuchu kwenda kupasua vitu kwa issue ambazo pia zilikuwa zimetokea huko nyuma. Yani ni hasira tu ambazo zilikuwa zimetawala kwenye penzi lao, lakini kwa sasa hivi inaonekana wazi mambo yamekaa shwari na inaonyesha wazi kabisa pia mambo yametaradadi na mambo pia yanaonekana ni mswano kweli kweli, kutokana pia na moment ambazo wamekuwa wakizipitia. Moment ambazo wanazishare sasa hivi Diamond pamoja na Zuchu ni moment pekee ambazo kimsingi ndizo ambazo zinawaaminisha raia na kuwaaminisha watu kwamba okay, penzi lao bana ni penzi ambalo pia sasa hivi lina taradadi, limeshika kasi, ni penzi ambalo kimsingi kabisa huwezi ukalibeza hata kidogo, yani huwezi kulibeza hili penzi la Zuchu pamoja na Diamond kwa sasa hivi, kutokana pia na jinsi ambavyo wao wapo na jinsi ambavyo pia wao wamejiweka kwenye penzi lao. So kama kuna watu walikuwa wanasubiri kwamba hawa wataachana, basi sasa hivi inabidi waandike hapana, kutokana pia hata baadhi ya vitu ambavyo Mondi amekuwa akivizungumza anapokuwa stejini mbele ya hadhara, amekuwa anazungumza vitu vya tofauti tofauti kuhusu pia penzi lao yeye pamoja na mwanadada Zuchu, na hivyo ndivyo ambavyo pia unaweza kuzungumza kwa wameshibana kwa sasa hivi. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuzungumza kwamba wameshibana sasa hivi Diamond pamoja na Zuchu. Hata ukiangalia pia comments za baadhi ya watu vile ambavyo pia wanaandika, lakini pia na vile ambavyo watu wanaandika. Kuna mwingine anasema kwamba mimi jamani, kwa mfano kama huyu anaitwa Feston anasema kuna muda mbona kama na uamini ule msemo unaosema kama mapenzi ni upofu, afu akacheka. Lakini pia mwingine anasema jamani, Zuchu ni mtu ambaye pia mimi nampenda, umeona eh? Lakini pia Sinyo Manyota yameandika kapo yangu pendwa, umeona vile ambavyo watu wanaandika. Lakini pia Mama Wina yameandika kabisa, afu akaweka na emoji ya love kopa kopa hapo. Nimeona pia kuna huyu hapa anaitwa Nabil hatari sana. Lakini pia kuna huyu mwingine ameandika Zuchu kama mganga, yani kwa maana kwamba ameamua kumtuliza Diamond Platnumz na ndio maana ameamua pia kuweza kutulizana na yeye pia kuweza kumshika Diamond vizuri kabisa kama ambavyo pia ameshikika, umeona eh? Lakini pia kuna huyu anaitwa Fatuma Msafi ameandika haki mimi nawapenda kwa kweli, afa akaweka na kopa kopa hapo. Lakini pia kuna mwingine hapa anasema moja kati ya jambo pia ambalo limejitokeza ni Zuchu. Anasema Zuchu bana anapenda sana kujiangushia kwa Mondi na anapenda kudeka, umeona bana eh? Yeah, hilo ni moja kati ya kitu ambacho pia wao wamekizungumza. So ukiangalia comments za watu wengi nao wanasifia kutokana pia na penzi lao jinsi ambavyo pia linazidi kutaradadi na vitu vingine kama hivyo hapo. Mapenzi yameendelea kuwa moto kweli kweli kati ya Diamond Platnumz. So unaweza kutumia lugha nyepesi ya kusema kwamba penzi lao halizimi, maana day after day linazidi kushika kasi kabisa. Hii hapa inaitwa Marjo Media, mimi naitwa Mshamari mtoto dada. Big shout out kwako wewe ambao umeendelea kufuatilia hii hapa akaunti yetu, YouTube channel yetu, na day after day pia umekuwa ni mtu ambaye kimsingi kabisa bado unaendelea kutufuatilia. Yo, hivi.